Uhuru wa watu na haki za watu, hasa awamu iliyopita tuliona sheria nyingi zilizobadilishwa, sheria ya vyama vya siasa. Sasa haya marekebisho ambayo rais ameyazungumza hapo awali kidogo yalionekana kutaka kupelekwa kasi na serikali kwa wanavyotaka wao. Badiliko kubwa ni kwamba leo rais amesema mabadiliko yote ambayo serikali inayapendekeza yatashirikisha kwa ukamilifu wadau wote wakiwemo viongozi wa vyama na vyama vya siasa, ili basi kwa pamoja tukiridhia jambo liwe limepata ridhaa ya wengi, kwa sababu kama mnavyojua bunge letu leo ni bunge la chama kimoja. Kimsingi ni bunge la chama kimoja, na kama unapeleka sheria ya serikali ya chama hicho hicho, ni serikali ya chama, ni sheria ya Chama cha Mapinduzi, sio sheria ya taifa. Kwa hiyo ulazima wa ushirikishwaji wa vyama vya siasa na taasisi nyingine ambazo sio za serikali ndizo pekee zinaweza zikazipa uhalali sheria ambazo zitapitishwa na ili bunge ambalo kidogo ni bunge la chama kimoja. Kwa hiyo nafikiri ni hatua muhimu. Niseme tu kwamba tumepokea positively, nimalizie kwa kusema tumepokea positively aliyezungumza rais, tunayapokea kwa tahadhari kubwa. Sisi kama chama tutaendelea kuweka pressure kuipata katiba mpya na katiba bora na katiba ambayo ni jumuishi, ambayo inaangalia maslahi ya Watanzania wote na sio chama kimoja ama vyama vichache vya siasa, katiba ya taifa ambalo litaliunganisha taifa. Kwetu Chadema imekuwa ni plea ya muda mrefu na tutaendelea kulisimamia hivyo hivyo. Ni matumaini yangu katika mchakato huo huo wa katiba na mabadiliko ya sheria tutaweza kutoa pressure kupata tume huru ya uchaguzi, sheria mpya za uchaguzi, kanuni mpya za uchaguzi ambazo zitahakikisha katika siku za usoni uchafuzi uliofanyika 2020 kurudi nyuma hautafanyika tena.
Nyingi. Na leo Mheshimiwa Rais kama alivyokuwa ameahidi siku zote ametembea kwenye maneno yake, kwenye hatua kubwa. Sisi tuna furaha, ndio maana mmeona amepata standing ovation alivyotamka ruhusa hiyo ya mikutano kwamba tunaweza kuwa na haki ya mikutano ya hadhara. Lakini pili, na michakato ya mabadiliko ya sheria mbalimbali kama ambavyo imependekezwa na vyombo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikipendekeza, na vile vile kukwamuliwa kwa mchakato wa katiba. Ni mambo muhimu, na mimi naamini kwamba sote kwa pamoja tutaweza kufanya kazi vizuri na kuimarisha demokrasia ya nchi yetu. Maridhiano ni mchakato, sio hatua ya siku moja, na mchakato huu umeanza muda. Mnakumbuka haikuwa hali ya kawaida, lakini sasa hivi tumefanikiwa na tutakutana kwenye majukwaa ya kisiasa. Asanteni sana.